Alipiga nani? Babatiza mchezaji. Alipiga nani? Kuna kipindi alikaza kweli. Alafu kipindi hicho kabla ya hapo alikuwa top scorer.
Alikuwa top scorer. Alikuwa top scorer. Katisha timu ile.
Labda wale
Ilianzishwa timu Get Program ile ya TFF. Ikamshawishi watu wa Simba wengi. Sasa kuna bado anamkataba, akaambia wewe utacheza kokote, unakutana na Simba.
Sasa unaondoka Simba na kuja nani?
Get Program.
Inshallah kuna kila
Hata unaona kwa Simba. Alafu
hiyo ndio naipata mpya leo. Ile kumbi.
Na yule nani yule ambaye
mpaka
mpaka kaondoka kabisa.
Aliondoka Simba yule akaja akaondoka yule Diana. Ndio kali akaondoka. Ile timu.
Sababu kama alikuwa ni mpira
Mwenyewe huyu hapa.
Napendaka sana mademu ambao wanacheza mpira na wanaiba. Kwa demu hakuna mwanaume sipendi.
Unaona mechi ile siku ya sikukuu. Unakuja kuja kama kavaa nguo za kike. Unaona alivyokuja amependeza.
Labda kuna watu ambao wanawasaidia.
Yaani hawa. Dereva yule mwanamke. Yaani anafanya maisha
Mimi naenjoy nikimwona mwanamke anacheza mpira na
Kuja baba topu iko wazi. Kila kuja huyu mwanamke. Kwa huyu mwanamke. Kuna watu wametuma watu wamekutaba wameenda ukakula. Unajua watu mkataba sasa mdogo wameenda hivi. Akiwa na maisha nayo. Yaani kwambia juzi Simba wameingia watu wameshangilia. Wanaona kama watu sawa.
lakini wenyewe
Mabingwa UEFA. Alikwambia UEFA baba. Alikwambia UEFA matako kweli kitu anakuwa nayo UEFA. UEFA sio kwa matako. Kitu anakuwa nayo.
Kombe.
Nani?
Kombe unalo?
Mimi UEFA nalo. Tena na UEFA tatu, na UEFA tatu.
Kombe unalo? Kombe.
Na UEFA tatu. Ya muungano Simba nalo.
Nionyeshe kombe ulobeba msimu huu. Nionyeshe hata msimu wa jana.
Ya muungano Simba nalo.
Kombe.
Kwa hiyo UEFA kama makalio kila mtu anakuwa nayo. UEFA wapi ile miaka 20 tena ijayo? UEFA sio kama makalio. UEFA sio kama makalio kila mtu anakuwa nayo. UEFA. Wewe akwambia UEFA makalio nani? Ah, ile sio hata msimu sasa, msimu zimefanyika biashara kati ya Wahispania wale wamefanya biashara Hispania wale. Hispania huyu na Hispania huyu.
Ngoja nikwambie, hao PSG mpaka anachukua mara mbili sasa hivi wamekaa muda gani bila
Ndio mara ya kwanza. Sio ndio mara ya kwanza. Na hapo katikati alikuwa
Shaenda
Shika kibendera nani komba. Ndio basi wao wapandishe cheo. Ushajua ah,
Lingine hilo.
basi kama tumoja basi.
Nataka pamoja.
Sio.
Popote.
Alafu wadogo, alafu wadogo, alafu wanacheza mpira mzuri. Fountain Gate. Yaani siku pata nafasi waangalie Fountain Gate.
Nimeangalia ile mechi ya juzi na Yanga.
Ukiangalia unapenda kuangalia Fountain Gate. Unapenda kuangalia Fountain Gate. Unapenda kuangalia Fountain Gate.
Watu
Yaani kumbe ni wanafunzi. Wote watoto wadogo.
sema wao ndio kubeba kwa sababu JKT wa 9
Eh?
Eh.
Wanabomolewa manake
Timu yani haikai.
sasa mwanamke kwambia anabomolewa baba. Kama demu wako.
Aliona hata JKT wana
Bora nimeuliza, bora nimeuliza.
kwa sababu sasa JKT akishachukua anawachukua anaita JKT.
Sababu walikuwa fair wachezaji 9 kurudi wote wakawachukua
Sasa nataka wafanye wewe. Wachukua Nicholas, wakamchukua yule mtoto, wakamchukua na JKT mtoto anacheza kimataifa.
Mwenyekiti. Ah.
Eh, wakachukua Nicholas, wakamchukua Nicholas, wakataka ondoke nao mazima, wakamwambia lazimeni mkapambanie nini? Pambanie kwa taifa. Mchukua kwenda kimataifa.
Lakini kwa mwanafunzi ni mchezaji mwenye akili. Huyu hivi ni mtu
Eh, sana wanajua
na maana wao ndio walishawishiwa.
unaona
yaani kitu ambacho mshawishi JKT cha kwanza, wewe ukatai kwamba unacheza kisha kwa ajili hata ukiisha utakuwa mwajiriwa. Wewe unakataa. Waliona JKT ni ya kuvutia. Kutoka JKT unajua ni kusoma. Sasa umeenda kozi, ukishatoka kozi baadaye unakuja kutangaza.
Sasa hivi wanaruhusu. Yaani hapo sasa hivi wanaruhusu.
Maana kwa
Piga timu yote ya jeshi, unajua timu yote ya jeshi.
Hapo sasa hivi wanaruhusu.
Wanaruhusu
Sio mchezo wa Yanga mpaka mwajiriwa.
wewe sasa
Zamani tulikuwa hivyo, lakini sasa hivi wanaruhusiwa.